Mamlaka ya muamini katika kumiliki. Mamlaka ya muamini katika kumiliki. Huyu mtu anayemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ile kuamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha, tayari amepewa mamlaka ya kumiliki. Huyu mtu alipoamini kwamba Efatha ni kanisa la Bwana, tayari mamlaka ya kumiliki imeachiliwa kwake. Kila mtu ambaye ni muumini, ni muamini kwa Yesu Kristo, anayo mamlaka ya kumiliki. Unamiliki nini? Kile ambacho Mungu alikiahidi kwenye maisha yako, kile ambacho Mungu alikuumba akakiweka ndani yako. Sababu umiliki wako unaanzia ndani yako. Umiliki wako hauanzii nje. Umiliki wako unaanzia ndani yako. Unaelewa mamlaka ulio nayo katika kumiliki? Mamlaka ni nguvu. Mamlaka ni kibali. Mamlaka ni utiisho. Yeyote ambaye ni muamini, anamwamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wake, anamwamini pia na mtumishi wake baba yetu Mtume Nabii Josephat Elias Mwingira, mamlaka ya kumiliki anayo. Kwa nini watu wengi hawamiliki wanachopaswa kumiliki? Sababu hawajajua kutembea katika mamlaka walionayo. Hawajajua kuachilia mamlaka walionayo ambayo waliipata siku ile walipomwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mtu mmoja yuko hapa anamiliki nyumba zaidi ya tatu. Aliipata baada ya kugundua ana mamlaka ya kumiliki hiyo nyumba. Mtu mmoja anamiliki vyombo vya usafiri vingi, mwingine anamiliki kampuni. Amevipata kwa sababu alijua mamlaka ya kumiliki hivyo vitu iko ndani yake. Mamlaka ya kumiliki ndani ya muumini inasubiri neno la mtumishi wa Bwana. Mwaka huu neno limeachiliwa. Ni mwaka wako wa kumiliki, maana yake ni mwaka wako wa kutumia mamlaka yako. Pigia Yesu makofi kama unaelewa.